Gharama ya pili, jambo la pili unalotakiwa kufanya ili uweze kupokea, mshirikishe mtumishi wa Mungu. Mshirikishe mtumishi wa Mungu mapito yako. Mshirikishe mtumishi wa Mungu mapito yako. Hapa kuna watu kadhaa walimshirikisha Mungu mapito yao. Wa kwanza alikuwa ni Sauli. Sema Sauli. Mtumishi wa Mungu nisomee hapa Wafalme Samueli wa kwanza 9:15 mpaka 21.
Samueli wa kwanza
15 mpaka 21.
9:15 mpaka 21. Biblia inasema basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli
Bwana alikuwa amemfunulia Samueli
siku moja kabla Sauli hajamwendea akisema,
siku moja kabla Sauli hajaja kwa Samueli.
kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamin,
Kesho wakati kama huu nitaleta mtu kutoka katika nchi ya Benjamini,
nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu,
mpake mafuta huyo awe mkuu juu ya Israeli.
naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Wafilisti,
Ataokoa watu wangu wote na mikono ya Wafilisti.
maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu ya kilio chao kimenifikiria.
Pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi. Hapa ni Mungu anazungumza na Samueli siku moja kabla Sauli hajapata taarifa. Yuko huko anaendelea na shughuli zake za kuchunga. Anamwambia nitakuletea mtu, na hakujua ni nani. Huyo mtu atatoka kwenye kabila la Benjamin, atakuja kesho. Na akija hapa mpake mafuta. Huyo ataenda kuikomboa Israeli. Sasa nataka nikwambie, mwambie jirani yako nataka kupokea.
Nataka kupokea
Mungu ana fimbo yake. Sema fimbo ya Mungu itakufanya upokee.
fimbo ya Mungu
Ndio maana wanasemaga fimbo yako na gongo lako inafanyaje?
inanifariji.
Inanifariji. Hapa Mungu anaongea na Samueli. Sauli hana habari, yuko kijijini kwao huko nchi ya Benjamin. Na Samueli hajui anazungumziwa ni nani. Sasa Mungu akamwambia mimi kesho nitaleta. Mwambie jirani yako Mungu anaongea.
Mungu anaongea.
Sasa kilichompata Sauli, Mungu akasababisha vurugu kwenye familia. Sema vurugu.
Vurugu.
Unajua, ngoja nikwambie, mimi unaponiona hapa sikuja tu kwa mapenzi yangu. Nilichapwa. Mwangalie jirani yako, mwambie mchungaji alitandikwa.
Mchungaji alitandikwa.
Nikapigwa. Mimi nimempokea Yesu, nimefikiria kuja hapa saa 6 usiku kitandani. Nikageuka huku hakuendi. Nikageuka huku hakuendi. Nilikuwa Mroma ni mzuri. Mwambie jirani yako Mungu akikutaka anakufinya.
Mungu akikutaka anakufinya.
Jifinye kidogo. Huko huko kijijini kwenu wanakufanyaje?
Anakufinya.
Finya kwa nguvu. Pasipo uma huwezi kuja. Mungu akafanyaje? Akanifinya. Nikageuka hakulaliki. Nikageuka hakulaliki. Nikaanza kufikiria hapa Mungu wa Waromani hawezi kunisaidia. Hawezi. Nikachekecha akili, kwetu hakuna mtu kaokoka. Sasa niende wapi? Vikao haviwezi kusaidia. Ndugu hawezi kusaidia. Serikali haiwezi kusaidia. Si bora nimkimbilie Yesu wa walokole. Ninamsikiaga Yesu wa walokole. Nikafinywa. Mwambie jirani yako usimuone mchungaji hapo kafinywa.
Kafinywa.
Kumbe Mungu alikuwa ananitafuta bwana. Mimi nimekuja hapa na madonda yangu, nimekuja kupokea, mfanye hivi. Naenda kupokea amani yangu. Yaani kwa kweli nimeteseka, nimechoka kweli kweli. Nimekuja hapa wazo lote Mungu anifungulie mambo yangu. Wanaanza maombi saa ngapi? Mimi nina shida yangu. Mwambie jirani yako mawazo ya Mungu sio mawazo ya wanadamu, na njia za Mungu sio njia za wanadamu.
Mawazo ya Mungu sio mawazo ya mwanadamu, na njia za Mungu sio njia za wanadamu.
Mama yangu alinipeleka shule, hakujua kama nitakaa hapa nihubiri Injili. Na mimi sikujua, nimekuja hapa na malibulibu yangu. Mungu anisaidie, kumbe ana shida na mimi. Mwambie jirani yako nini kilikuleta?
Nini kilikuleta?
Uliletwa na furaha. Hebu mwambie ninong'oneze kidogo mwenzangu. Najua kila mtu kuna sehemu alifinywa. Unamtumikia Mungu, mtumikii. Unamtumikia umtumikii.
Namtumikia.
Sema asante Yesu kwa kunifinya nikaja nyumbani kwako.
Asante Yesu kwa kunifinya nikaja nyumbani kwako, sasa nakutumikia.
Sasa ninakutumikia. Pigia Yesu makofi. Yesu alikuja kutafuta kilichopotea. Kosa ulilokosea wewe, badala ya kumtafuta mwenye kazi, yaani badala ya kumtafuta Yesu, maana vyote ni kwake. Anasema pasipo mimi hamwezi kufanya chochote.
Sasa wewe unakuja, kwa kweli nimekaa sana nimekosa mume. Mimi nataka mume. Wanaotaka mume. Sasa mimi nimekuwa nikifungisha ndoa hapa. Akishapata anachotaka, mlango ule pale, anarudi alikotoka kwa sababu hajui kusudi. Mbaya
sana.
Mimi nilivyokuja hapa, Mungu akafanya kama alivyomfanyia Sauli. Kumbe inawezekana alishazungumza mapema, kuna mtu nitamleta, atakuja atumike, afundishe waongofu wapya, afanye kazi ya Bwana hapa mpaka kieleweke. Pigia Yesu makofi. Nikaswagwa nikaletwa hapa. Sasa Mungu anapokuleta yeye atafuti unachotafuta. Muulize jirani yako unatafuta nini?
Unatafuta nini?
Muulize umepoteza nini?
Umepoteza nini?
Mwambie umefinywa tu wewe. Hiyo wala sio sababu. Mungu anataka umtumikie. Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Vyote viko kwake. Vyote ni vya kwake. Na alikujua kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako. Bwana Yesu asifiwe sana.